Dakta mtazamaji, hujambo na karibu sana katika makala ya kipindi Dunia Wiki Hii, kipindi ambacho kinaangazia taarifa za kimataifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni. Kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, unapokea taarifa hizi. Katika makala ya juma hili, Rais Putin wa Urusi asema nchi hiyo itafanya maamuzi yake iwapo Marekani itawasilisha makombora ya masafa marefu kwa Ukraine, huku mzozo huo ukizorotesha hali kote duniani. Kadhalika, Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson anusurika kura ya kutokuwa na imani naye. Na shirika la WHO lasema vifo vinavyotokana na janga la COVID-19 barani Afrika vitapungua kwa asilimia 94 mwaka huu. Kadhalika, barani Afrika, jumuiya ya ECOWAS yapinga kipindi cha mpito cha miezi 36 kilichopendekezwa na viongozi wa kijeshi nchini Guinea. Na Rais Joe Biden wa Marekani alihimiza bunge la Congress kuchukua hatua dhidi ya ghasia zinazotekelezwa kwa kutumia bunduki. Ndizo baadhi tu ya taarifa japo kiduchu ambazo nimekuandalia mchana wa leo. Twende sawa hadi tamati mwa kipindi Dunia Wiki Hii. Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka na tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo Rais Vladimir Putin wa Urusi amesema kwenye mahojiano yaliyopeperushwa moja kwa moja kwamba nchi hiyo itafanya maamuzi na kushambulia maeneo zaidi nchini Ukraine iwapo Marekani itawasilisha makombora ya masafa marefu nchini Ukraine.
Rais Joe Biden wa Marekani alitangaza kuwa nchi hiyo itawasilisha kwa Ukraine makombora ya hali ya juu yaliyoitishwa na Ukraine. Kitengo cha habari cha rais wa Ukraine kilisema kuwa Rais Volodymyr Zelensky alizuru maeneo ya vita ya jeshi la Ukraine huko Zaporizhzhia, kusini ya nchi hiyo, ambapo alishauriana na wanajeshi. Na vyombo vya habari vya Ukraine viliripoti kuwa Rais Volodymyr Zelensky alisema hatashauriana na pande kutoka nje kuhusiana na mpango wa amani ili kukomesha mzozo baina ya nchi hiyo na Urusi, kwani kuna nchi zinashinikiza Ukraine kubali mikataba ambayo haitaisaidia. Nayo wizara ya mashauri ya nchi za kigeni ya Urusi ilitangaza kwamba raia 61 zaidi wa Marekani wamezuiwa kuingia nchini Urusi kufuatia vikwazo vilivyowekewa nchi hiyo hivi majuzi na Marekani. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja Mataifa Antonio Guterres alionya kwamba mzozo huo huenda ukasababisha uhaba mkubwa wa chakula utakaoathiri zaidi nchi zinazostawi. Alisema mzozo huo unasababisha mateso makubwa na unafaa kukomeshwa mara moja. Shirika la Umoja Mataifa kuhusu chakula na kilimo FAO linasema kuwa Urusi na Ukraine ndizo huuza ngano kwa wingi zaidi duniani na pia shairi na mahindi. Na ripoti zinasema kuwa ongezeko kubwa la bei hasa za kawi na vyakula litatatiza ukuaji wa kiuchumi barani Ulaya mwaka huu. Na rais wa Benki ya Maendeleo barani Afrika Akinwumi Adesina alisema kuwa mzozo wa Urusi na Ukraine utaathiri vibaya sekta za kilimo na kawi barani Afrika.
Africa imports 30 million metric tons of wheat and maize from Ukraine and Russia. That will no longer be coming. Second, Africa imports a lot of fertilizers from both countries.
Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson alinusurika kura ya kutokuwa na imani naye iliyoandaliwa na chama chake cha Conservative.
Johnson aliungwa mkono na wabunge 211 kati ya 359, hii ikiwa idadi kubwa zaidi ya kura 180 zilizohitajika kumpa ushindi kwa mujibu wa matokeo yaliyotangazwa na mwenyekiti wa kundi la wabunge wa chama cha Conservative Graham Brady. Kura hiyo kuhusiana na uongozi wa Johnson ilijiri baada ya idadi ya wabunge waliowasilisha barua za hoja ya kutokuwa na imani naye zilizowasilishwa kwa Brady kufikia 54. Kufuatia ushindi huo, Johnson hatakabiliwa na kura nyingine kama hiyo kwa muda wa mwaka mmoja kwa kuambatana na kanuni za chama hicho. Waziri huyo mkuu amekumbwa na utata kuhusiana na sakata ya kuandaa dhifa wakati wa vikwazo vya kudhibiti msambao wa COVID-19 na mwaka wa 2021.
Alitozwa faini na maafisa wa polisi nchini humo mwezi Aprili kwa kuhudhuria dhifa na hivyo kumfanya waziri mkuu wa kwanza katika historia ya nchi hiyo kuadhibiwa kwa kuvunja sheria. Licha ya ushindi huo, wapinzani wake wa kisiasa walisema ni dhahiri kwamba kuna msukosuko katika chama cha Conservative, kwani kura 148 dhidi yake ni kumaanisha kwamba zaidi ya asilimia 40 ya wabunge wa chama hicho wanataka aondoke. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, naitwa Safin Achieng Ouma.
Mjumbe kutoka Hungary, Csaba Korosi, alichaguliwa kuwa rais wa kikao kijacho cha 77 cha Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa.
Korosi alichaguliwa bila kupingwa na ataanza wadhifa huo mwezi Septemba mwaka huu kumrithi rais wa baraza hilo Abdullah Shahid kutoka Maldives. Kwenye hotuba yake kwa baraza hilo baada ya kuchaguliwa, Korosi alitaja masuala matano atakayoyapa umuhimu wakati wa urais wake, yakiwemo kudumisha kanuni za kimsingi za mkataba Umoja wa Mataifa, kuhakikisha ufanisi katika mabadiliko endelevu, kuleta suluhu, kuimarisha jukumu la sayansi katika kufanya maamuzi na kuimarisha umoja ili kukabiliana na mizozo inayokumba ulimwengu. Alisema kuwa mizozo duniani imekuwa mikali huku yamkini watu milioni 303 wakihitaji kwa dharura misaada ya kibinadamu na ulinzi katika nchi 69 na kwamba mzozo nchini Ukraine unazidisha changamoto hizo. Shahid alimpongeza Korosi akisema kuwa ana ujuzi mkubwa baada ya kuhudumu kwa takriban miaka 44 akiwa mjumbe wa nchi yake. Korosi aliyezaliwa mwaka 1958 kwa sasa ni mkurugenzi kuhusu uendelevu wa mazingira katika afisi ya rais wa Hungary. Amehudumu katika nyadhifa nyingi nchini mwake na kama balozi na pia mwakilishi wa kudumu katika Umoja wa Mataifa. Wakati huo huo, kwenye hotuba yake, katibu mkuu Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alisema kuwa kikao cha 77 cha baraza hilo kuu kitakuwa cha mabadiliko na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa.
We face a world in peril. From the war in Ukraine in all its dimensions to the deepening impacts of the climate crisis, from the COVID-19 pandemic to escalating humanitarian needs, hunger and poverty, the months ahead will test the multilateral system. And the General Assembly is central to everything we do.
Alimsifu Korosi akisema ana imani kwamba ataleta mabadiliko makubwa wakati wa urais wake. Tom Madhenji, Dunia Wiki Hii.
Na mkutano wa Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira uliandaliwa jijini Stockholm, Sweden, ambapo wito ulitolewa kwa hatua za dharura zinazojumuisha jamii zote kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga.
Mkutano huu ambao maudhui yake ni sayari yenye afya kwa ustawi wa wote, wajibu wetu, fursa yetu, ulijiri wakati ambapo ulimwengu unakabiliwa na changamoto tatu kuu za mabadiliko ya hali ya anga: kuangamia kwa mimea na viumbe na uchafuzi. Uliandaliwa miaka 50 baada ya Sweden kuandaa kongamano la kwanza la Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira ya kibinadamu mwaka 1972. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alionya kwamba ulimwengu unakabiliwa na hatari kwani hatua kabambe hazijachukuliwa kuhifadhi mazingira. Hafla hiyo ya siku mbili iliyoandaliwa na Umoja wa Mataifa nchini Sweden kwa ufadhili wa serikali ya Kenya pia ilikuwa kigezo cha utekelezaji wa muongo wa Umoja wa Mataifa wa kutimiza malengo yake ya maendeleo endelevu. Kwingineko, Ethiopia iliadhimisha siku ya mazingira duniani ikiahidi kuimarisha juhudi za utunzaji mazingira ili kukabiliana na athari za mabadiliko ya hali ya anga. Takwimu zinaonyesha kwamba Ethiopia hutoa asilimia 0.04 pekee ya gesi ya carbon, lakini inaathirika zaidi kutokana na mabadiliko ya hali ya anga inayotegemea zaidi mvua kutoka kilimo. Nchi hiyo imeratibu sera kuhusu kuhimili athari za mabadiliko ya hali ya anga na shughuli za kiuchumi zinazohifadhi mazingira huku ikitekeleza juhudi za upanuzi wa miti. Na nchini India, zaidi ya waendeshaji baiskeli 5,000 walishiriki mbio za baiskeli zilizoandaliwa na maafisa wa polisi jijini Mumbai wakati wa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani. Hii ni katika juhudi za kuwahimiza watu zaidi kutumia baiskeli kama mbinu ya usafiri. Siku ya mazingira duniani huandaliwa tarehe 5 mwezi Juni kila mwaka na shirika la UNEP na iliadhimishwa mara ya kwanza mwaka 1974. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Nchi mbalimbali zimeendeleza juhudi za kukabiliana na kudhibiti janga la COVID-19 ukiwemo utoaji chanjo.
Shirika la Afya Duniani WHO lilisema kuwa vifo vinavyotokana na janga la COVID-19 barani Afrika linatarajiwa kupungua kwa takriban asilimia 94 mwaka huu ikilinganishwa na mwaka 2021 ambapo janga hilo lilikuwa hatari zaidi. Uchanganuzi huo wa shirika la WHO uliochapishwa kwenye jarida la kisayansi la Lancet unaashiria kwamba takriban vifo 23,000 vinatarajiwa barani humo kufikia mwisho wa mwaka huu, huku visa vya maambukizi vikikadiriwa kupungua kwa robo mwaka, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya shirika la WHO kuhusu Afrika.
The new analysis anticipates a decline of almost 94% in that number for the region by the end of 2022.
Uchanganuzi huo unabainisha kwamba bara la Afrika liliripoti vifo 113,102 mwaka 2021 kupitia njia rasmi. Hata hivyo, takriban kifo kimoja kati ya vitatu havikuripotiwa na hivyo idadi sahihi ya vifo ni takriban 350,000. Janga hilo lilikuwa hatari zaidi barani Afrika mwaka uliopita, huku likikisiwa kuwa chanzo cha saba kikuu cha vifo chini ya ugonjwa wa malaria, ilhali mwaka 2020 virusi hivyo vilikuwa chanzo cha 22 kikuu cha vifo barani humo. Ongezeko la vifo lilitokana na aina ya Delta ambayo huambukizwa kwa haraka zaidi. Na jiji la Beijing nchini China halijaripoti kisa chochote cha maambukizi ya ugonjwa huo katika siku za hivi majuzi tangu ugonjwa huo ulipozuka tena jijini humo. Biashara na shule jijini humo zimefunguliwa tena huku hatua zikichukuliwa kuwakinga wanafunzi shuleni dhidi ya maambukizi.
Na tuelekee huko Dominican ambapo waziri wa mazingira wa Jamhuri ya Dominican Orlando Jorge Mera aliuawa kwa kupigwa risasi afisini mwake na mpiganaji mmoja aliyetajwa kuwa rafiki yake wa kibinafsi, kwa mujibu wa afisi ya rais.
Kwenye taarifa, afisa huyo alisema kuwa Miguel Cruz, ambaye ni rafiki wa kibinafsi wa marehemu waziri huyo, alikamatwa na kuzuiliwa na idara ya polisi na wizara ya umma. Serikali ya jamhuri hiyo ilipeleka rambirambi zake kwa familia ya waziri huyo ikisema kuwa kisa hicho kinachunguzwa na matokeo yake yatatangazwa. Duru za wizara ya mazingira zinazonukuliwa na gazeti la kila siku la Acento zilisema kuwa mshambulizi huyo aliingia kwenye afisi ya Mera akiwa peke yake na baadaye milio ya risasi 6 ikasikika. Kufuatia kisa hicho, wahudumu kwenye wizara hiyo waliondolewa huku ambulensi na polisi wa doria wakiwasili kwenye eneo hilo. Mera wa umri wa miaka 55 alikuwa mwanawe rais wa zamani wa Jamhuri ya Dominican Salvador Jorge Blanco aliyetawala nchi hiyo ya Caribbean baina ya mwaka 1982 na mwaka 1986. Aliteuliwa kuwa waziri mwanzoni mwa kipindi cha kuhudumu cha Rais Luis Abinader mwezi Agosti mwaka 2020, ambapo aliahidi kuhakikisha uwajibikaji katika matumizi ya mali asili, utunzaji na uhifadhi wa mifumo ikolojia, kupunguzwa kwa uchafuzi na ushughulikiaji bora wa taka.
Nchini Marekani, Rais Joe Biden wa Marekani alihimiza bunge la Congress kuchukua hatua dhidi ya ghasia zinazotekelezwa kwa bunduki alipohutubu katika ikulu ya White House nchini Marekani.
How many more innocent American lives must be taken before we say enough, enough?
Aliyasema hayo wakati ambapo nchi hiyo imeshuhudia visa kadhaa vya mauaji yanayotekelezwa kwa bunduki katika muda wa majuma kadhaa yaliyopita. Biden alizuru eneo la Uvalde, Texas kukutana na familia za waathiriwa na manusura wa tukio la ufyatuaji risasi shuleni tarehe 24 mwezi uliopita, ambapo mpiganaji aliyeuawa na maafisa wa usalama aliwaua watoto 19 na walimu wawili kwa kutumia bunduki. Wabunge wa vyama vya Democratic na Republican wanajadili hatua za marekebisho ya matumizi ya bunduki, huku kamati ya bunge hilo ikiidhinisha sheria kadhaa kuhusu udhibiti wa matumizi ya bunduki. Shirika moja lisilo la kiserikali nchini humo lilisema kwamba kufikia sasa mwaka huu nchi hiyo imeshuhudia visa 233 vya ufyatuaji risasi, huku zaidi ya vifo 18,000 vikiripotiwa. Kuna takriban bunduki milioni 400 baina ya polisi, jeshi na raia nchini Marekani, huku zaidi ya bunduki milioni 393 kati ya hizo zinamilikiwa na raia, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa mwaka 2018 kuhusu umiliki wa bunduki duniani. Andrew Kero katika makala yetu ya Dunia Wiki Hii.
Naam, na kwa taarifa hiyo basi Dunia Wiki Hii inakwenda kwenye mapumziko mafupi sana. Wewe usiende mbali, nikirejea bado ninazo taarifa lukuki za kimataifa. Karibu katika awamu hii ya pili ya kipindi Dunia Wiki Hii kwa ushirikiano wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Unapokea taarifa hizi za kimataifa. Awamu ya pili inang'oa nanga sasa. Naam, katika awamu hii ya pili tuanze na taarifa kuhusiana na viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika, yani ECOWAS, walikataa pendekezo la viongozi wa kijeshi nchini Guinea kuhusu kipindi cha mpito cha miezi 36 kwa mujibu wa tume ya jumuiya hiyo.
Rais wa tume ya ECOWAS Jean-Claude Kassi Brou alisema kuwa jumuiya hiyo iliahirisha kutekelezwa kwa vikwazo dhidi ya Guinea kufuatia mapinduzi ya kijeshi mwaka uliopita, kwani viongozi wa Guinea walikuwa wameomba muda zaidi ili kuwasilisha ratiba ya mpito. Alitoa wito wa mashauriano nchini Guinea kushughulikia mzozo wa kijamii na kiuchumi baina ya serikali, mashirika ya kijamii na makundi mengine. Mnamo tarehe 5 mwezi Septemba mwaka uliopita, Luteni Kanali Mamady Doumbouya alitangaza kwamba vikosi vyake vimemkamata Rais Alpha Conde na kuvunja serikali na taasisi za kitaifa. Jumuiya ya ECOWAS ilichukua hatua mara moja kwa kusitisha wanachama wa Guinea na kutangaza vikwazo dhidi ya viongozi wa mapinduzi hayo ya serikali. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Naam, na huko Israel, jeshi la Israel liliwaua Wapalestina wawili kwenye ukingo wa magharibi ya mto Jordan na kufikisha wanne idadi ya wale waliouawa kwa mujibu wa maafisa wa Kipalestina.
Wizara ya Afya ya Kipalestina iliyo mjini Ramallah kwenye taarifa kwa vyombo vya habari ilisema kuwa mvulana wa umri wa miaka 17 aliuawa kwa kupigwa risasi katika kijiji cha Al-Media magharibi ya Ramallah. Vikosi vya Israel pia vilimuua mtu mmoja kwenye kambi ya wakimbizi ya Al-Dheishe kusini ya Bethlehem. Vilevile vikosi hivyo vilimuua mwanamke mmoja kwenye lango la kambi ya wakimbizi ya Al-Arub viungani mwa jiji la Hebron kwa kisingizio kwamba alikuwa ameelekea kwa wanajeshi hao akiwa na kisu. Vikosi hivyo pia vilimuua mtu mwingine wakati wa shambulizi kwenye eneo la kaskazini ya ukingo wa magharibi ya mto Jordan katika kijiji cha Yabad karibu na Jenin. Wizara ya nchi za kigeni ya Wapalestina ilitoa wito kwa jamii ya kimataifa kuingilia kati na kukomesha mauaji ya Wapalestina yanayotekelezwa na Israel. Vikosi hivyo pia vililipua nyumba ya Dea Hamarshe katika kijiji cha Yabad magharibi ya jiji la Jenin, vikimshtumu kwa kuwaua Waisraeli watano katika kisa cha ufiatuaji risasi jijini Tel Aviv mwishoni mwa mwezi Machi. Kwingineko, jeshi la Israel lilizima maandamano ya kupinga hatua ya Israel ya kukaa kwenye maeneo ya Wapalestina yaliyoanzia jijini Tubas kaskazini ya bonde la Jordan katika ukingo wa magharibi, kwa mujibu wa taarifa ya Wapalestina walioshuhudia tukio hilo kwa shirika la Xinhua. Nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii, naitwa Safin Achieng Ouma.
Nchini Bangladesh, yamkini watu 37 waliaga dunia baada ya moto kuzuka na milipuko kutokea kwenye ghala la makasha katika eneo la Chattogram nchini Bangladesh, umbali wa kilomita 242 kutoka jiji kuu Dhaka, kwa mujibu wa afisa mmoja mkuu.
Moto huo ulizuka kwenye mojawapo wa makasha yaliyopakiwa kemikali katika ghala la makasha huko Sitakunda, viungani mwa Chattogram. Mkuu wa eneo hilo Mohamed Mominur Rahma aliarifu shirika la Xinhua kwa njia ya simu kwamba idadi ya watu walioaga dunia ilifikia 37 baada ya watu 23 zaidi kuaga dunia kutokana na majeraha. Alisema kuwa yamkini wengine 200 walipata majeraha ya kuchomeka kufuatia moto huo uliozuka katika ghala la kibinafsi la makasha la kampuni inayomilikiwa na Uholanzi na Bangladesh. Waathiriwa wote walipelekwa hospitalini wakiwa na majeraha madogo au mabaya ya moto, huku baadhi wakiwa katika hali mahututi. Afisa huyo alisema kuwa vitengo 16 vya wazimamoto vilijitahidi kuzima moto huo uliotishia kuenea kwa haraka.
Tuangazie sasa michango ya China kote duniani, ambapo China imeendelea kutoa michango na kutekeleza miradi katika nchi mbalimbali kote duniani kwa lengo la kuimarisha ustawi duniani kama hivi.
Rais wa Benki ya Maendeleo barani Afrika Akinwumi Adesina alisifia ushirikiano wa China na jukumu lake katika azma ya bara hili ya kustawisha miundo msingi. Aliwaarifu wanahabari katika jiji kuu la Kenya, Nairobi, kuwa China imetekeleza miradi kadhaa ya miundo msingi ukiwemo ujenzi wa mabwawa ya kuzalisha kawi, barabara, upanuzi wa viwanja vya ndege, reli na maeneo ya viwanda. Alisifia juhudi za China katika ujenzi wa barabara inayopita humu nchini kutoka Cairo, Misri na Cape Town nchini Afrika Kusini, ambayo itaimarisha usafirishaji wa bidhaa na kuboresha utangamano na biashara barani humu.
And China has with us what's called Africa Growing Together Fund. And this African Growing Together Fund is, I think, $1 billion that allows us to co-finance infrastructure projects. In fact, the road that I visited, which is the one with the canal to Sagana and Marua, is actually co-financed with the Africa Growing Together Fund.
Kampuni mbili za China za Jing na Hui zinatekeleza awamu ya mwisho ya ujenzi wa mradi huo nchini Kenya utakaokamilika mwezi Disemba. Misaada ya dharura ya dawa kutoka China iliwasili nchini Sri Lanka. Na Zambia ilizindua rasmi viwanda vitatu vya usagaji unga vyenye mitambo ya hali ya juu vilivyojenga kwa ufadhili kutoka China vinavyonuia kuhakikisha kuna chakula cha kutosha. Na kampuni za Kichina ziliwasilisha zawadi kwa wanafunzi wa shule za msingi kusherehekea siku ya kimataifa ya watoto mjini Jamestown kwenye jiji kuu la Ghana, Accra. Na makala 21 ya mashindano ya ufahamu wa lugha ya Kichina yaliandaliwa kwa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini Israel. Huu ni mwaka wa 30 tangu kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia baina ya China na Israel. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni Zainab Said.
Barani Afrika, nchini Tunisia, chama cha mahakimu nchini Tunisia kilianzisha mgomo wa wiki moja kupinga uamuzi wa rais wa nchi hiyo wa kuwafuta kazi majaji 57 bila uwezekano wa kukata rufaa, kwa mujibu wa kituo cha redio cha kibinafsi cha Mosaic.
Wakati wa mgomo huo ni vyeti vya mazishi na kesi za dharura kuhusu ugaidi zitakazoendelea kushughulikiwa, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Mgomo huo ulitangazwa wakati wa kikao maalum kilichoandaliwa na chama hicho cha mahakimu katika jiji kuu Tunis, ambapo majaji 1,000 walihudhuria. Mnamo tarehe mosi mwezi huu, Rais Kais Saied wa nchi hiyo alitoa tangazo la kirais la kuwafuta kazi majaji 57 kuhusiana na ufisadi na kuficha kesi za ugaidi. Mnamo tarehe 6 mwezi Februari, Saied aliamua kuvunja baraza kuu la idara ya mahakama nchini humo kuhusiana na tuhuma za ufisadi miongoni mwa majaji, miongoni mwa mahakimu. Alitia saini tangazo la kirais juma moja baadaye la kubuniwa kwa baraza la muda kuchukua mahala pa baraza alilovunja.
Na nchini Misri, msanii mmoja nchini Misri huchonga sanamu ndogo kutokana na sehemu za penseli zinazotumiwa kwa kuandika. Jione.
لك بقى اللي هو صورها بموبايله.
Ibrahim Bilal anayeishi katika jiji la bandari la Rosetta kaskazini ya Misri alionyesha aina mbalimbali za sanamu ndogo zilizotengenezwa kwa kutumia sehemu hizo za penseli. Msanii huyo wa umri wa miaka 30 ameunda sanamu 80 za mjengo ya kihistoria na watu mashuhuri nchini Misri na nje ya nchi hiyo, akisema kuwa alichochewa miaka 4 iliyopita kufahamu aina hiyo ya sanaa kwa kutizama video za msanii mmoja wa Kichina aliyechonga sanamu kutoka kwa risasi inayotumiwa kutengeneza sehemu ya kuandika ya penseli. Aliliambia shirika la Xinhua kwamba aina hiyo ya sanaa ilianzishwa miongo miwili iliyopita. Amechonga sanamu za vitu mbalimbali likiwemo jiwe maarufu la duniani Rosetta lililohifadhiwa kwenye makavazi ya Uingereza. Vilevile amechonga sanamu ya mfalme Tutankhamun, ile ya mfalme Amenhotep au watatu na ile ya Malkia Nefertiti. Kadhalika amechonga sanamu za majengo ya kihistoria nchini Misri ikiwemo jumba la Cairo na mchezaji mashuhuri wa soka wa nchi hiyo anayechezea pia timu ya Uingereza ya Liverpool Mohamed Salah. Kadhalika ameunda sanamu za majengo mashuhuri duniani likiwemo lile la Burj Khalifa jijini Dubai, lile la Eiffel jijini Paris, Ufaransa na lile la Pisa nchini Italia.
Alianza kushiriki kwenye maonyesho pamoja na warsha miaka miwili iliyopita.
Na mpaka hapo nafika mwisho wa kipindi Dunia Wiki Hii. Natoa shukrani zangu sana kwako wewe kwa utazamaji wako na kwa muda wako. Jiunge nasi tena juma lijalo muda na wasaa kama wa leo. Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.